Januari mpaka Desemba. Bwana, nikutupe wapi? Tuanze kwanza na taarifa ya Ali Shaban Kamwe. Bwana jana ameandika ujumbe wa kutaka kujiuzuru. Wewe ni miongoni mwa, ukiacha kama yeye ni msemaji wa Yanga, lakini pia ni kijana wako, ni mdogo wako, ni mtu ambaye mnapiga sana story. Kitu gani ambacho unaweza kusema kuhusiana na swala hili la yeye kuandika waraka wa kujiuzuru ndani ya Young Africans?
Kwanza ni jambo ambalo la kustua. Nimeshtuka kidogo baada ya kusoma ule ujumbe, baada ya kuona kwenye mitandao. Kimsingi nikaamua kuingia kwenye peji yake ya Instagram, nikakuta maandiko ambayo aliandika. Kikweli nilistuka kwa namna moja au nyingine. Ukiachia utani na ushabiki wa Simba na Yanga, lakini kwenye football Ali alikuwa na sehemu yake. Lakini lazima kufika mahala tukubaliane na mawazo yake. Lazima tufike mahala tukubaliane na maamuzi yake,
Hujaipiga finga hapa nani?
kwa sababu ni mtu ambaye amekaa kutafakari, ameitumikia timu yake Dar es Salaam Young Africans zaidi ya miaka miwili, ameamua kujiuzuru. Lakini mimi naona katika kipindi ambacho kilikuwa sio sahihi. Leo hii Ali amejiuzuru. Kuna msemo Ali ameuacha ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Amewapa msemo kuelekea siku ya mwananchi, anasema hatuogopi. Leo nina mashaka Ali ameanza kuogopa yeye.
Eh?
Leo Ali ameanza kuogopa yeye. Ali hayupo, ameondoka. Na hii bado inanipa mashaka captain ambaye amepewa jahazi kuliongoza. Liko Chumbe pale. Dar es Salaam unaiona iko chini, Zanzibar unaiona iko chini, alafu captain anasema mimi nanyosha nini? Mikono. Maana yake abiria mliokuwa humo nusura hakuna, mnafanyaje? Na kwenda kuzama. Na safari ya Ali sio peke yake. Privadinho tayari ameshaandika barua bado kuipeleka kwa management ya Yanga.
Eh?
Na sio Privadinho. Alwatani. Nyinyi mnamjua, sio Alwatani Hamza, lakini mnielewe vizuri.
Abdulaziz.
Alwatani Abdulaziz naye ameshaandika barua. Na sio tu Alwatani, my friends wote wa Dar es Salaam Young Africans, yule kisha kunaku mwalimu, yule kitetete mkudi asigodi Yanga, yule sijui Mfamau, yule sijui nani, nao washabwaga manyanga. Waswahili wanasema zimu alikujualo alikuli likakwisha.
Kurujumaini inafanya kazi.
Mnapokuwa mahala panapokuwa wazee, mwape heshima yao. Mzee alisema mimi napiga kullu Jumaina, kila aliyefikiri, kila aliyesema, kila aliyetenda, kila kul juma, ile inaitwa kullu Jumaina. Sisi maulama ukituuliza
Kwa hiyo imeanza
kullu Jumaina ameanza kufanya kazi shehe.
Kwa hiyo inawatafuna wote waliofikiria.
Na niwaambie akina Godi, mimi maswaiba zangu chao ndani Dar es Salaam Young Africans kimefanyaje? Kimekwisha. Unajua niwaambie kwa nini shetani alilaaniwa? Sababu shetani ya kulaaniwa, shetani alijiona na uwezo mkubwa kuliko nani? Kuliko Mungu. Na shetani alichokuwa anakiamini yeye ana uwezo wa kufanya lolote kuliko nani? Mungu. Kullu Jumaina imefanya nake nini? Kazi.
Kwa hiyo ndani ya Yanga shetani nani hapo?
Mimi sijazungumzia Yanga, niko na watu mifano.
Ah, okay.
Nimesema moja ya shetani kulaaniwa, shetani kukataa amri za nani? Za Mungu. Shetani alijiamini kwamba yeye anaweza kila nini? Kila jambo. Godi mdogo wangu anielewe. Siku niliposikia, siku nilipoona Haji Manara amerudi Dar es Salaam Young Africans, akili ya kwanza ilinijia na nikasema katika mawazo yangu, Ally Kamwe Yanga bye bye. Kama alishindwa Anthony Nugazi, kama alishindwa Bumbuli. Unajua unapokwenda kumzungumzia Anthony Nugazi, unazungumzia watoto wa mjini.
Magwiji.
Gwiji kazaliwa Magomeni pale.
Karibu na kwa Shehe ya mtaa wa Mikumi. Unajua mtu aliozaliwa Magomeni umheshimu eh? Lakini mwisho wa siku Anthony Lugazi amelala mbele. Akaja ndugu yangu mimi Bumbuli. Bumbuli ana sifa moja ukiachia elimu yake. Bumbuli ni msanii ambaye amesoma muda mrefu chuo cha sanaa Bagamoyo. Maana yake msanii siku zote ana kawaida wanajua kuishi na nini? Na watu. Lakini Bumbuli kafanyaje? Leo amekuja mdogo wangu Ally Kamwe amelala. Anakuja Privadinho naye analala. Anakuja Ruata naye analala. Kaka yangu Mtitu Mzaramo anajua vizuri lugha ya Kizaramo. Namkumbuka mzee Kondo Kipwata aliposema Yanga imara.
Sio imara, imara. Kizaramo Yanga imara
Maana yake Kizaramo Yanga imefanyaje?
imekwisha.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwa nini unasema hivyo Yanga imekwisha?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na bado tulipozungumza ubaya ubwela, sio neno, ni vitendo. Leo ubaya ubwela anafanya kazi, haifanye kazi, wataondoka. Juzi nilikuwa na ndugu yangu jana Masatu, aliniambia bwana, mimi nakwenda maeneo fulani, kuna nini? Akanambia kidogo kuna ustazi nakwenda kumuona. Dakika 20 ananipigia simu, anambia mdogo wangu niko Mbagala. Nikamwambia hujaenda? Ananiambia ile ubaya ubwela ilivyokuwa inafanya kazi inatisha. Na niwaambie kila aliyehusika kuihujumu Simba Sports aliyekuwa ndani ya Yanga ataondoka. Aidha kichwa chini miguu juu ataondoka, aidha miguu pembezoni anafanyaje? Ataondoka.
Sasa mbona hapo kama Kisugu unawacha watu wanakuwa hawakuelewi? Maanake wanaondoka ndani ya Young Africans au uliowataja wanashushwa kuondoka ni watu ambao walikuwa wanaihujumu Simba.
Nasema kila aliyehusika kuhujumu Simba atafanyaje? Ataondoka. Uwe ndani ya Simba utaondoka, uwe nje ya Simba utafanyaje? Utaondoka. Lakini niseme tu, Ali kuna pati yake alicheza vizuri. Katika usemaji wake alisema vizuri klabu yake, na ameandika rekodi nzuri kwenye timu yake kama msemaji. Kikubwa ni kumtakia heri huko aendako, ili kuhakikisha kwamba maisha yanakwenda vizuri, yanakwenda sawa sawa.
Ndio. Mimi nataka nifahamu kwa maana kizungumzia Haji Manara ambaye inasemekana ameenda kurudi. Mimi nimeangalia bio yake ya Instagram jana akiandika kama spokesman, maana yake akijitambulisha sasa kama ni msemaji wa Young Africans kwa mujibu wa peji yake. Zama zimebadilika. Kuna digital department kubwa ndani ya Young Africans, ukiangalia ina vijana wengi, kitengo cha wapiga picha kina Luatan na vitengo vingine. Hali iliyopelekea kitengo kile kujiingizia fedha nyingi sana, especially kwenye sajili kama hivyo, akitangaza makampuni tofauti tofauti yakiweka fedha pale kwa ajili ya kuweza kujitangaza nao. Huoni kama hii itakuwa kama hasara? Maanake ukimwangalia Manara ni anakuwa kama ni mtu mmoja ambaye mwenye ushawishi, lakini tofauti kufanya kazi kama kitimu ni tofauti.
Mimi naamini Yanga ni taasisi, lakini katika taasisi zote ili ufanikiwe, maana yake lazima jambo la ushirikishaji liwepo. Alichofanikiwa Ally katika kile kitengo, maana yake alikuwa anashirikisha, na ndio maana leo ukimwangalia ndugu yangu Godi Yanga analia. Leo ukimwangalia mwalimu hajaposti toka jana. Zile raha za kuitwa ofisini na afisa habari kwenda kuzungumza Dar es Salaam Africa zimekwisha. Sifa ya Haji sio mtu wa kuwashirikisha watu katika jambo. Namjua, sio nazungumza kwa sababu mtu simjui, namjua. Wazazi wetu wamezaliwa katika mkoa mmoja, wazazi wetu wamezaliwa katika wilaya moja, wazazi wetu wamezaliwa kwenye kata moja, tofauti ya vijiji. Ye mama yake katoka Msorwa, mimi kama mama yangu katoka Shungubweni, Firibiladi Nkana Intadi Murwa, kijiji kilichopoa hicho shekhe. Kwa hiyo jambo kubwa ushirikishwaji, je, utakuwepo?
Aliyofanikiwa katika kuwashirikisha wanayanga katika jambo lao. Hivi wewe leo katika akili yako Haji anaweza kupita barabarani kwa mkuta Zakevu? Anacheza Kigoma.
Hapana.
Ally Kamwe ulimkuta unamkuta umkuti.
Unamkuta.
Sasa Godi atacheza wapi Kigoma? Frank Yanga atacheza tena Kigoma? Lakini wache wayakute. Huwezi ukaacha asili ya timu yako. Godi ni Simba.
Eh?
Mwalimu ni Simba. Sasa umekwenda katika timu ambayo sio ya kwao. Kinawakuta sasa. Walichelewa Bwana Ngoi,
Na msemaji zamani naye alikuwa kule, kwa hiyo atakuwa
walichelewa Bwana Ngoi, kawaambia rudini kwenye timu yenu, kawapelekea jezi jeupe.
Do.
Kwa hiyo kubwa lazima niseme, kuna maisha ndani ya mpira na kuna maisha nje ya nini? Ya mpira. Kikubwa tumwombee Ali, ni kijana mdogo, mimi na imani kwamba atafanikiwa tu katika maisha yake.
Ndio, siku zimekwenda, siku zinakimbia sana. Simba Day imekaribia, wiki ya mwananchi imekaribia. Tuanzie performance za timu zenu kwa namna ambavyo matokeo tunayasikia. Yanga tumewaona jana. Wamecheza wamempiga mtu 4 na wamesema wamewalipia bwana zidi ya Kaizer Chiefs. Lakini na nyinyi mmecheza kule, mmeweza kupata ushindi katika michezo miwili mfululizo. Kuelekea katika siku ya Simba Day pamoja na Mwananchi, lakini pia na mechi ya watani ile ya dabi. Nazungumzia hiyo michezo yote miwili kwa sababu mtakutana mechi ya dabi. Kitu gani ambacho unakiona kutokana na performance ya timu zote mbili?
Mimi nafikiri maandalizi ya kuridhisha kwenye timu zote. Sisi kama Simba tuko pre-season. Wenzetu kama Dar es Salaam Young Africans wao South Africa wamekwenda kucheza nini? Mashindano. Lakini leo kuna watu wamedanganywa. Ni ngumu sana kumzungumzia aliyewadanganya kwa sababu tayari ameshaondoka. Mechi ya jana haikuwa kimashindano. Mnasema ya Toyota yepi? Taja timu nne walikuwa wanashiriki yale mashindano. Unazijua? Jana kulikuwa na bonanza la kutangaza wachezaji wao wapya Kaizer Chiefs. Mbona mnawadanganya watu, mwambie ukweli? Wewe Sadere hujui? Wewe Isike hujui? Nyi waandishi kwa nini hamsemi? Yaani leo waandishi mnakubali jamii inapotoshwa, nyinyi mnakubali? Nyinyi mnakubali? Nyinyi hamjui kwamba kilichofanyika jana ni bonanza la Kaizer Chiefs kutangaza wachezaji wapya? Hamjui?
Tunajua, lakini ilikuwa na kikombe.
Mnasemaje mashindano ya Toyota?
Lakini ilikuwa na kikombe.
Wadhamini waliokwenda kuwadhamini Kaizer Chiefs wanaitwa Toyota. Ni sawasawa na Simba Sports, tuna wadhamini ambao wametudhamini kuelekea Simba Day. Mashindano gani yamechezwa South Africa? Kama mashindano yamechezwa South Africa, wewe Isaya, wewe Isike ni waandishi bora ambao mimi nawakubali. Naambieni katika yale mashindano ya Toyota Osbak anacheza na nani? Mbona mko kimya? Mmepigwa na butwa? Kazi yenu waandishi ni kwenda kuelimisha jamii. Pale ambapo mlipoona kuna watu wanatoka kwenda kuipotosha jamii, nyinyi mnaweka level. Watu wanadanganywa, Yanga amecheza mashindano yepi? Yale mashindano kama mashindano nilofanya mimi 2005 Kisugu Cup, unaogopa mtitu?
Tena zaidi.
Eti sasa unastuka uyajui?
Hata mapya hapa aliweka bonanza
Aliposema labda mashindano salizungumzia kwa sababu ameshiriki mashindano mawili.
Tena mimi niliweka bonanza timu 40. Kaizer Chiefs wameweka bonanza timu moja tu.
Kisugu?
Hivi leo Simba tunawalika watu tunakwenda kucheza Simba Day. Nyinyi waandishi mnaweza mkaitangazia jamii mkasema kwamba Simba ameandaa ligi. Mnasema hivyo?
Hapana.
Ali ndio maana kaondoka. Amepotosha watu, wamepotoka, kalala mbele. Hakukuwa na mashindano kule South Africa.
Kwa ile kitaalamu tunawekaje?
Na ndio maana jana watu waliofuatilia asilimia 99.9 Kaizer Chiefs kawatangaza wachezaji wake wapya. Kweli sio kweli?
Kweli.
Mashindano gani yalikuwepo kule? Toyota ni mdhamini aliowadhamini Kaizer Chiefs kuelekea kwenye bonanza lao. Kwa nini amwambii watu kwamba Yanga jana kacheza mechi ya bonanza?
Kwa hiyo kitaalamu tunawekaje? Wewe sasa tusaidie Kisugu, sisi waandishi, ili tutoke na hiyo kauli ya
Yanga jana kacheza bonanza, sio mashindano. Sema sasa. Ngojeni, wewe usinite, mimi namalizana na Isaya. Sema Yanga jana kacheza bonanza, sema.
Yanga jana kacheza bonanza kachukua na kikombe.
Mbona sauti inakuwa ndogo? Toa kama ya kwangu.
Yanga jana kacheza bonanza kachukua na kikombe.
Haya sasa nenda kaelimishe jamii yako. Nenda kaelimishe jamii yako. Isike. Mnyama kaua jana.
Sema kwa mbinde.
First 11 walipewa vijana ambao mwalimu anakusudia hawa ni kikosi cha pili. Goli la pili jana anakwenda kufunga Chasambi. Kwa miaka 20 Tanzania bado halijawahi kufungwa goli design hilo. Halijawahi kwa miaka 20. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania halijafungwa goli design hiyo. Sisi tuko pre-season. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu na imani leo vijana wanamaliza mechi nyingine, lakini kesho kutwa wataingia mjini ili kuhakikisha kwamba tarehe 3 tunakwenda kushiriki katika nani bonanza la nini la Simba Day. Mheshimiwa, maswali.
Usikimuulize.